Kiongozi wetu mwenye mpango na tuna matumaini makubwa atasaidia William Ruto. Hata nilikuwa nimemwambia Rais Ruto aniwachie yeye apange mambo yangu, akaniruka. Akasema anahitaji yeye nitafute yangu na mimi natafuta. Lakini nimemwambia Faruk nikitafuta yangu atanifanyia training 6 months ashike laini ndio aweze kuendelea mbele. Mimi nikimalizia pia niseme asante sana kwa Papa wa Roma na watu ya Bungoma na Trans Nzoia. Kura zenu zilitusaidia. Asante sana spika wetu. Na ndio ujue unavuna uliopanda, si ndio? Si alitusaidia? Sasa amepata spika. Sasa wengine wanataka kuvuna pahali hawakupanda. Sasa wale walipanda kwanza wavune. Tukimalizana na wale wote walipanda, wakishavuna wale hawakupanda wachukue ile tabaki, ndio tuweze kuendelea mbele. Kwa hivyo pia ningetaka niseme mambo ya maziwa. Nilikuwa mkutano hapa ya Economic Forum, tukazungumza na nyinyi kwa kirefu na mkatuambia vile mngetaka Uasin Gishu yetu ikae. Mambo ya maziwa, mahindi, tutakalia chini, tutatafuta namna ya bei vile itakuwa nzuri, ndio kila mkulima apate jasho lake. Pia ningetaka kuuliza county government, serikali kuu ikisaidia bolea, na nyinyi county government mwambie koti moja, hata kama atanunua koti ingine na mwingine, aye apange mambo ya mbegu, tusaidiane hii kazi. Serikali kubwa, serikali kuu iweke bolea, naye county afanye nini? Mbegu ile certified seeds, kwa sababu hii wananchi wetu ni wote. And I have told these county commissioners, the national government is not at war with the county government. These governors are our people. They are elected by the people. Let us work together. There is no conflict. Hatutaki mzozano kati ya county commissioner na governor. Zote tuna serve the same people. Na tumemwambia county commissioner, mtafute urafiki na uhusiano mzuri na gavana, ndio kazi ifanyike, wananchi wapate huduma. And that is the way going forward. Kwa hivyo mimi sitaki kuzidi kutoka hapo, ni kusema nimeshukuru sana kwa ile ng'ombe mumenipatia. Hiyo ni heshima kubwa sana. Na hiyo ng'ombe nitapeleka mpaka Nyeri, nitaitunza, nikienda huko nipate maziwa. Lakini wewe gavana wa Narok, hapana lete mchezo hapa. Ujue kwamba wewe kwanza hii ng'ombe umeangukia. Hukuonekana hapa hata siku moja kutafuta kura, ama mlimuona? Si ameangukia? Sasa wewe kuliko useme asante nimekuleta na ndege umeangukia, unasema unataka kuchukua yangu. Na kila mtu anajua ikienda huko pande yenu hawezi rudi. Hakuna mtu ajui. So mimi nimepata ng'ombe. Na kama Faruku mpango ni hii, nikija hapa ninapata ng'ombe, mwezi ujao mnialike. Sasa kila mwezi ndio ikifika mwaka wa mwisho nikuwe na ng'ombe 10 na ngapi? Lakini kama mpango ni huo. Na sasa ujue pia Faruku, mkizoesha kiongozi kitu msibadilishe. Sasa mjue nikifika hapa ng'ombe, nikifika hapa ng'ombe. Sasa hata ile shida nitakuwa naye ni viongozi wanataka kuja naye. Sasa simepatia Ndindi Nyoro. Wengine wakisikia ninakuja hapa sasa sijui hata nitafanya nini. Nafikiri mngenipa hiyo ya Ndindi na Ichung'wah because hii pia ni vijana, msiwazoeshe mambo kubwa kubwa, wanaweza badilika, wanaweza haribika. Lakini kwa sasa watachukua hizo ng'ombe. So tumekubaliana nikija ni ng'ombe. Kila nikija ng'ombe, si ndio? Basi mimi ni mtu hapa sasa. Watu ya Mlima Kenya wale wanaishi hapa, tumepatia nyinyi Wainaina asaidiane na nyinyi na mshikane na jamii zote tuishi pamoja. Vile mumekaa, mimi nimefurahi sana. Na mimi naambia nyinyi Wakale, si mumeona hii Wakikuyu ni watu ya kuaminika. Sasa akija kwako anataka deni, hakuna haja ya kuandikania. Mpatie pesa, atakulipa akipata pesa. Si ndio? Hata wale wasichana, eh? Hata wale wasichana, hata kama kijana ya kwetu amekwambia come we stay, akikwambia atakuoa, kuwa na imani atakuoa siku moja. Kwa sababu hii ni watu ya kuaminika. Hii ni watu ya kuaminika na tukae mzuri. Mimi nataka jamii zote hapa tupendane, tufanye biashara, tuoane, tuzae watoto, tutoe ile breed mzuri mzuri ambaye haijui kabila. Ndio tuweze kuishi pamoja na tupendane na tukae pamoja, na sisi tutakuwa wageni wenu, tutakuwa tukija hapa kwa mkubwa, ama mtaki tukuje? Eh? Tukue tukija hapa kwa mkubwa. Alafu tunapita pita area tunasalimia nyinyi.
Lakini tunasema asante, mulitutendea mema. Mimi sina maneno ya kusema, hata sijui nitasema nini. Hata William Ruto akija hapa atakosa kuongea. Ile tulikuwa tumepangiwa, hata hatuamini. Saa ingine tunalalanga usiku tunafikiria ni ndoto, tukiamuka asubuhi tunakuta ni ukweli ya kwamba Ruto ndio rais na mimi ni deputy president. Si hiyo vita ilikuwa kali? Si ilikuwa kali? Sasa ingine mimi nalala usiku naona kama ilikuwa ni ndoto. Kuamuka asubuhi nakuta wale askari walikuwa wanatumwa kunishika, wananingoja hapo nje wanisindikishe mahali mimi naenda. Na mimi nakubaliana Governor Mike Sonko, wacha tusameheane. Sisi ni Wakristo, sisi ni waungwana. Wale walitutesa, wale walituhangaisha, wale walitudhulumu, William Ruto na mimi na sisi zote tumesamehea nyinyi, kwa sababu si tumeshinda. Sasa iko mambo ingine, lakini siku ingine msifanyie binadamu vile mmetufanyia. Mungu akipatia nyinyi nafasi ya kufanya kazi, polisi, DCI, machiefs, EACC, KRA, vile mumefanyia sisi, hata sisi mjue tuko na mabibi na watoto, na hata sisi tumesemea nyinyi kwa sababu sisi ni Wakristo. Lakini Mungu akipatia nyinyi nafasi ingine, msifanyie binadamu mwenzenu vile mumetufanyia. Hata ile polisi Uhuru alituma kwangu 50, wakanitoa nguo yote uchi mbele ya bibi na watoto, nimewasamehe. Eh? Wakaita wafanyikazi yangu ati wanione nikiwa uchi na wakaambia wapige picha, tumewasamehe. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Na hii nchi hawezi songa mbele kama hatusemeani. So wewe Sonko, ile umefanyiwa haijafika yangu na William Ruto. So wewe tulia. Si wewe ulishikwa tu siku 2? Hujatolewa nguo. Hujatolewa bibi yako kwa ndege vile William Ruto alifanyiwa. Bibi yako hajafukuzwa kwa nyumba na nguo yake kutupwa nje. William Ruto, mimi tumesamea hii watu ndio Kenya isonge mbele. And we want everybody tusonge mbele, tusonge mbele kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi wote. Na kwa hivyo, kwa hayo mengi, watu wetu wa Uasin Gishu, nikimalizia, kuna wale ambaye hawana title deeds katika hii county, si ndio? Si ndio? Tumetoa mpango ndani ya miaka 2, kila mkaaji wa Uasin Gishu County atakuwa na title deed yake ndio aweze kuendelea mbele. Na kwa hivyo sisi tuko tayari kufanya kazi, hatutaki kuangalia mambo iliyopita, hiyo maneno haiwezi saidia sisi. Tunataka tufanyie watu wetu kazi, na sisi ni watu ya bidii. Mnajua William Ruto si ni mtu ya bidii? Mimi pia niko bidii kidogo, ninamsaidia na tutamsaidia na atafaulu. Na wale wote tumepewa kazi na William Ruto, rais wetu, tafadhali tumsaidie, tufanyie Wakenya kazi na tuheshimu Wakenya. Mkenya akija ofisi yako, muongeleshe vizuri, muongeleshe na heshima. Hawa Wakenya ndio matajiri wetu, ndio wametuandika kazi, hawa ndio wadosi wetu na ndio wale ambaye wanatupatia mshahara. Wacha tufanyie wananchi kazi na njia ya heshima na njia ambaye kila mtu atajisikia ni Mkenya, na tupatie hao ile dignity yao, kwa sababu hata afadhali ukuwe maskini lakini ukuwe na heshima yako, na kila Mkenya anataka kuheshimika. Kwa sababu, kwa hayo mengi, ningetaka niseme asante. Nikirudi Nairobi nisalimiane? Nisalimie nani? Eh? Nisalimie Rais Ruto? Nimwambie mnamngoja? Asikae sana. Ndio hii shukurani isikuwe baridi. Si ndio? Nitamwambia mnataka akuje nyumbani, akuje pia mwenyewe afike hapa, akisalimiana na nyinyi, akiona vile mumekaa. Na kwa hayo mengi, asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni sana.
Bas.